Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi kingine cha Sabasaba na PPR. Huu ni msimu wa Sabasaba. Kwa takriban siku 10 kuanzia leo, tutakuwa kila siku ndani ya viwanja hivi vya maonyesho ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam Kilwa Road, ama kwa jina maarufu viwanja vya Sabasaba, kwa ajili ya kutangaza vipindi maalum vya kuhamasisha watu kushiriki kwenye maonyesho haya. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Tutawaingiza ndani kutembelea mabanda mbalimbali kuweza kuona Sabasaba kwa mwaka huu watu wametuletea nini, ili Watanzania huko majumbani muweze kuhamasika na kuja. Kitu kizuri kuhusu sisi PPR, kipindi chetu nakitengeneza bure, haulipi chochote, ila kwa vile sisi PPR hatuna televisheni ya kurushia na zile televisheni zinaweka gharama kidogo ya kurusha matangazo, tena ni gharama ya chini sana, basi tutakuomba wewe ulipie tu ile gharama ya kurusha kwenye zile televisheni, lakini tunakutengenezea kipindi bure kabisa. Karibuni. Tunaendelea na kipindi hiki cha Sabasaba na PPR. Nimeingia kwenye hili banda linaitwa Katavi katika haya mahema, na ndani ya Katavi kuna National Housing Building Research Agency, NHBRA. Kuna ofisi wa NHBRA atanitambulisha jina.
Naitwa Zubeda Salum, ni kaimu mkuu wa kitengo cha habari na masoko.
Hebu tueleze NHBRA ni nini na hapa kwenye maonyesho mmekuja kuonyesha nini?
NHBRA ni wakala wa taifa utafiti wa nyumba bora na vifaa vya ujenzi. Kwa Kiingereza inaitwa National Housing and Building Research Agency. Katika maonyesho haya ya Sabasaba kwa mwaka huu tumekuja kuonyesha matokeo mbalimbali ya tafiti zetu ambazo tumezifanya. Na matokeo hao yameweza kuvumbua vifaa mbalimbali vya ujenzi ambavyo vinapunguza gharama za ujenzi na kuwezesha kujenga nyumba bora za gharama nafuu.
Basi watazamaji, niwaingize ndani ya banda hili la NHBRA muone. Sehemu ya kwanza ukifika unakuta kuna sehemu ina vipeperushi, majarida, machapisho na mfano wa nyumba, na kuna ofisa atanitambulisha jina.
Kwa majina naitwa Margaret Harrison, ni afisa uhusiano.
Margaret Harrison, tueleze kidogo, watu wakija kwenye banda lenu wategemee kuona nini sana?
Watu wakija kwenye banda letu wategemee kuona baadhi ya tafiti zetu mpya ambazo tumekuja nazo, ikiwemo milango yetu ya inaitwa milango frame za zege.
Fremu ya zege inakuwaje?
Frame ya mlango hiyo, frame ya zege actually ime include vitu mbalimbali, na engineer ataenda kuwaelezea kama kuna mchanga, kuna cement, kuna nondo kama inchi 6, zote ziko katika ule mlango. Na pia ni imara, tunasema ni frame nzuri kwa sababu ni imara kwamba Mtanzania anaweza akai afford na hailiwi na mchwa, hiyo ni ubora wake, na pia gharama yake ni bei nafuu ukilinganisha na zile nyingine. Na pia Mtanzania anaweza akasema kwamba tunawafanya wale wajasiriamali wengine wakose ajira. Hapana, kwa sababu ule mlango ambao utafanywa fitting ni mlango wa kawaida wa mbao. Kwa hiyo bado yule fundi seremala ataweza kumaintain ajira yake.
Basi watazamaji, naendelea kuwatembeza kwenye banda hili la NHBRA, na hapa ndani naona kuna mashine. Kuna mtu anaweza akaelezea kidogo hizi mashine zimekuja kufanya nini na zinafanya kitu gani hapa?
Karibu. Naitwa Tuimanye John, mhandisi wa ujenzi, ni wakala wetu wa utafiti wa nyumba bora na vifaa vya ujenzi. Hapo unapoona ni mashine mbalimbali za maabara ambazo zinatusaidia katika kufanya kazi zetu za utafiti, kutafiti vifaa mbalimbali vya ujenzi vya gharama nafuu.
Hizi mashine ni za nini?
Unaweza ukaona mashine hizi zinatafiti kwa habari ya kuangalia umadhubuti wa udongo, namna udongo tunavyoweza kutumika, namna udongo unavyoweza kufaa, kuhimili kubeba uzito wa majengo, kuhimili kutumika katika ujenzi wa barabara. Kwa hiyo ni vifaa vinavyotusaidia katika utafiti, lakini pia ni maabara kubwa ambayo inatoa huduma mbalimbali za upimaji wa umadhubuti wa vifaa vya ujenzi.
Na hapa sasa naona nyumba, ndio hii nyumba ya vifaa vya gharama nafuu.
Ndiyo, hapa ni nyumba ya vifaa vya gharama nafuu. Nimejaribu kuonyesha kwa kifupi jinsi vifaa ambavyo tumeweza kutafiti, vifaa madhubuti vya gharama nafuu vinavyoweza kutumika kwenye ujenzi. Unaweza ukaona kuna tofali hizi ambazo ni za udongo na saruji kidogo, na kitu kikubwa kilichotafitiwa kwenye tofali hizi ni namna ambavyo tunatumia mashine ya kufyatua iko pale ambayo inashindilia kiasi cha kutosha ili kuwezesha kupata Tofali madhubuti ni tofali ambazo kutoka kwenye mashine ile unaweza ukapata tofali zima, tofali nusu, tofali robo tatu ambazo zinarahisisha kazi ya ujenzi. Wakati wa ujenzi unachukua, unapanga, unapanga mahali pa tofali zima unaweka zima, mahali pa tofali robo tatu unaweka robo tatu, inarahisisha kazi ya ujenzi. Hicho ni kipengele mojawapo cha kupunguza gharama. Lakini pia mnaweza mkaona kuna vigae hapa. Hii pia ni matokeo ya tafiti zetu ambayo mmeweza kupata viezekeo vya gharama nafuu, na vigae vinatokana na uchanganyaji wa mchanga na saruji, lakini pia tunaweka nyuzi za mkonge au katani ili kutengeneza ile umbo la kigae kuwa ni rahisi. Ni vigae vizuri, ni vigae madhubuti, ni vigae ambavyo pia ni vya gharama nafuu katika ujenzi.
Tunaendelea na banda hili la NHBRA na mtu wa mwisho kuzungumza naye ni kaimu mkurugenzi wa NHBRA Bwana Dismas Minja. Labda Bwana Dismas Minja, kwa kuanzia kwanza katika kutukaribisha, japo mwanzo tumeshakaribishwa, una nini la kueleza Watanzania kuhusiana na NHBRA na ushiriki wenu kwenye maonyesho haya ya Sabasaba hapa jijini Dar es Salaam?
Asante sana ndugu mtangazaji, kama ulivyosema, mimi naitwa Dismas Minja, kaimu mkurugenzi mkuu wa Wakala wa Taifa wa Utafiti wa Nyumba Bora na Vifaa vya Ujenzi NHBRA. Ukiangalia kauli mbiu ya maonyesho ya Sabasaba mwaka huu ni ukuzaji wa biashara katika kuimarisha viwanda, ambayo ndio sera ya serikali. Nataka nitangazie umma kwamba NHBRA tuko mstari wa mbele katika kuinua viwanda katika nchi yetu, kwa sababu tunafanya tafiti mbalimbali zinazolenga kupata vifaa vya ujenzi wa nyumba bora, lakini kwa gharama nafuu. Vifaa hivyo ni mfano matofali. Tumevumbua matofali mazuri sana ambayo hayatumii mota, hayatumii udongo katika unapotaka kujenga. Lakini tumevumbua mashine za kutengeneza hayo matofali. Tumevumbua mashine za kutengeneza frame za zege. Hivyo inaokoa mazingira kwa maana ya kutokukata miti. Lakini frame hizo za zege pia zinadumu muda mrefu na ni za gharama nafuu hizo frame za zege. Tumeweza kubaini pia sakafu ya gharama nafuu. Yaani unapojenga nyumba ya ghorofa, ile sakafu yake inakuwa ya unafuu kwa zaidi ya 50% ya zile gharama za sakafu za kawaida, na ni sakafu imara inayodumu muda mrefu. Sasa kama tumevumbua vitu hivyo, ni wazi kwamba katika nchi ya viwanda NHBRA kama wakala wa serikali kwa kweli tunajiona kwamba tuko mstari wa mbele. Lakini pia utafahamu kwamba nyumba ni kitu cha thamani sana katika maisha ya binadamu, na Watanzania wengi bado ni wa kipato cha chini. Hivyo kazi yetu ni kwamba tunataka mwananchi wa kawaida aweze kujipatia nyumba bora ya gharama nafuu, lakini inayomwezesha aishi maisha ya kistaarabu. Hivi tumeshaleta hapa kwenye maonyesho ramani, mchoro uliosanifiwa wa nyumba nzuri ya shilingi milioni 25 tu. Sasa milioni 25, lakini ni nyumba yenye sebule ya kutosha, sehemu ya meza ya chakula, vyumba viwili vya kulala, choo cha watu wote mle ndani na jiko, pamoja na veranda zake za mbele na nyuma. Hiyo nyumba ukiijenga ni milioni zisizozidi 25. Sasa milioni 25 kwa Mtanzania wa kawaida, na ukizingatia kuna uwezekano wa kukopa, ni rahisi kukopa na pia ukarejesha taratibu kuliko ambavyo ingekuwa nyumba ya milioni 70, 80 mpaka milioni 100.
Watazamaji, hii ni habari njema sana. Je, Watanzania wenzangu, kuna Watanzania wangapi mlikuwa mnajua kwamba ukiwa na milioni 25 tu unaweza ukajenga nyumba? Tena milioni 25 hiyo sio lazima uwe nayo pesa mkononi cash cash. Mabenki yanatoa mikopo, unakopeshwa na benki, unalipa taratibu hata kipindi cha miaka 10. Kwa hiyo unajikuta kwamba kila mwaka unalipa 500,000 tu kwa ajili ya kuservice mkopo wako. Kama kila mwaka unalipa 500,000, ina maana kwamba kila mwezi utakuwa unalipa shilingi 50,000 tu kulipia nyumba ambayo inakuja kuwa nyumba yako maisha yako yote. Watu wangapi mnapanga nyumba kwa zaidi ya shilingi 50,000 kwa mwezi kodi? Kwa hiyo kuna watu mnawapa wenye nyumba kodi, unalipa kodi 50,000, laki, laki na hamsini, na kuna kodi watu wanalipa mpaka 500,000 kwenye nyumba za watu. Kumbe kwa hela ambayo unalipa kodi, badala ya kulipa kodi unakuja hapa NHBRA, unaonyeshwa nyumba milioni 25, unakwenda benki unakopa.
Unawalipa NHBRA milioni 25, alafu baada ya kuwa unalipa kodi kwa mwenye nyumba, unarudisha mkopo benki kwenye nyumba yako. Labda tuseme kwa haraka haraka, ili watu waweze kupata hizo nyumba za milioni 25, nyinyi mnajenga, mnasaidia katika ujenzi, kwa sababu nyumba ghali.
Taasisi yetu inatoa ushauri wa kitaalamu pamoja na kutengeneza hivyo vifaa vya ujenzi, lakini tunamwelimisha mwananchi. Tuna uwezo wa kwenda Katavi, tukaenda Songea, tukaenda Mtwara kwa ajili ya kutoa elimu, kwa sababu ni wakala ndani ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Kwa hiyo ukiangalia jina la wizara yetu Ardhi, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, sasa wakala wetu humo ndani mwake ukisaidia swala la majengo, swala la makazi ya watu. Kwa hiyo ninachoweza kusema ofisi zetu mpaka sasa hivi ziko Mwenge pale karibu na junction ya kwenda Tegeta na Mlimani City. Mwananchi akifika pale atatukuta. Na pia tunataka kuhamia Dodoma, ye kama makao makuu ya nchi, ambavyo Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli amehuisha swala la mji mkuu Dodoma, na sisi NHBRA hatuko nyuma katika kuitikia wito wa rais, tutakuwa Chamwino pale Dodoma. Lakini kwa sasa tuko Dar es Salaam Mwenge. Ningependa kuwaalika wananchi waje ili wapate utaalamu, lakini pia tukawasaidie, tumsaidie mwananchi, tusaidie hata vikundi mbalimbali namna ya kuweza kupata nyumba bora zenye gharama nafuu, mfano nilivyokuambia shilingi milioni 25.
Basi jamani, wale ambao mnaangalia kipindi hiki mlioko majumbani, haswa wale ambao mnakaa nyumba za kupanga, jamani, nyumba zenu za milioni 25 25 tayari zipo hapa Sabasaba. Mkija Sabasaba, tafuteni banda la Katavi, alafu ulizeni NHBRA, au jina zuri zaidi tuwape jina la nyumba za milioni 25 25, mje mpate maelezo namna gani mtajengewa na mtakopa wapi na mtapata wapi viwanja, ili kila Mtanzania awe anakaa kwenye nyumba yake. Wale wanaokaa nyumba za kupanga wabaki wale ambao wanapenda kupanga, sio kwa sababu hawana nyumba zao au kujenga nyumba ni gharama. Asanteni, na tunaendelea na Sabasaba na PPR. Na kufikia hapa ndo tumefikia mwisho wa kipindi chetu hiki cha Sabasaba na PPR kwa siku hii ya leo. Tukutane tena hapo kesho muda na wakati kama huu kwenye kipindi kingine cha Sabasaba na PPR. Kwa niaba ya timu yangu nzima ya PPR, wadau waliotangaza na kipindi cha Sabasaba na PPR, naitwa Pascal Mayalla. Asanteni na kwaherini.